Ni siku moja tu baada ya jopo la kukusanya maoni ya Wakenya kwenye mchakato wa BBI kutoka kaunti ya Narok, ambapo kivumbi kilitifuliwa katika eneo la kaskazini mashariki. Jumapili hii jopo hilo lilizamia maoni ya Wakenya katika kaunti ya Garissa na kujumuisha pia wadau kutoka kaunti za Mandera na Wajir. Swala la elimu hata hivyo lilionekana kuwa donda sugu maeneo hayo kutokana na kudorora kwa viwango vya elimu kufuatia mashambulizi ya kigaidi ya mara kwa mara, huku taasisi za elimu na haswa walimu wakilengwa.
In the true spirit of BBI, wanafunzi wetu katika mkoa Kaskazini Mashariki, Mandera, Wajir, Garissa hawako kusoma, wako nyumbani kwa sababu ya ukosefu wa walimu. Nataka kuomba, hakuna usawa, hakuna building bridges kama watoto wetu wako nyumbani.
Viongozi hao waliitaka serikali kuwarejesha walimu eneo hilo ambao wamekuwa wakikwepa maeneo hayo kutokana na utovu wa usalama.
Ikiwa Teachers Service Commission hawezi kurudisha wale walimu ambao wametupokonya, sisi tukiwa county tutaandika walimu.
Jumanne lazima tuite TSC katika Senate na katika bunge waseme ni kwa nini walimu hawezi kuja, lazima waeleze. Hakuna kitu mbaya, kitu ina uchungu zaidi, watoto wanakwenda kwa shule na hakuna walimu, nakwenda kwa darasa wanakaa na hakuna walimu. Hii ni maneno ya kusikitisha, mpaka tupate suluhu. Kwanza mpaka tulete walimu hapa na mpaka tufanye affirmative action.
Jopo hilo linaloongozwa na Seneta Yusuf Haji na kuhudhuriwa na viongozi wanaopigia debe ripoti ya BBI lilipokea mapendekezo ya kuimarisha usalama maeneo ya kaskazini mashariki. Kando na elimu, wana BBI eneo hilo walitaka suala la ardhi kuangaziwa hata zaidi, wakipendekeza mashamba eneo hilo kusajiliwa upya ili kuondoa mabwenyenye wanaoaminika kulaghai wenyeji mashamba.
Resources must be devolved to the counties to the tune of 45% and above.
Mapendekezo hayo kutoka kaskazini mashariki yalipokezwa kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye aliahidi kuyajumuisha kwenye ripoti ya mwisho ya BBI. Dennis Matara, K24, Wikendi.